Timu ya veterani ya Juvenile 1987 imetoa ubingwa wa Pele Cup mwaka 2024 baada ya kuwabwaga waliokuwa mabingwa tetezi Mlandege Veterani kwa mikwaju ya penalti baada ya veterani hao kumaliza 90 dakika kwa kufungana goli 4-4. Penalti mbili zilizopotezwa na nyota wa zamani wa Mlandege na timu ya taifa Zanzibar na Taifa Stars Abdi Kasim Babi na Ramadhan Hamza Kidilu ndizo zilizowafanya veterani hao waliocheza pamoja katika ligi kuu katika Juvenile Junior na Central mwishoni mwa miaka ya 80. Akizungumza na timu hizo mara baada ya mchezo huo, mgeni rasmi ambaye ni rais wa wachezaji nyota wa zamani Zanzibar All Stars Salim Bausi amesema ni fahari kwa Zanzibar ya Dr. Hussein Ali Mwinyi na Zanzibar All Stars kuandaa michuano hiyo.
Kwa hiyo kwa mara ya mwanzo nchi ya Zanzibar inaongozwa na Rais Hussein Ali Mwinyi inautangaza ulimwengu kwamba mashindano hayo kwa mara ya mwanzo kabisa yameasisiwa Zanzibar na yanafanyika Zanzibar, na huu ni mwaka wa pili. Kwa hiyo mashindano hayo yatakuwa endelevu mwakani, Mungu akitujalia. Kwa hiyo lazima tunatarajia zaidi kumtaarifu balozi wa Brazil aliyoko Tanzania ili ajue, aelewe. Mungu akijaliwa tuwe naye hapa katika mashindano ya aidha kuyafungua ama kuyafunga.
Kocha Juma ni mlezi wa timu ya Juvenile mwaka 1987.
Mimi nimejisikia kwanza furaha sana. Kwanza nimejisikia ile kualikwa leo kuja. Wanaitwa wale Juvenile. Na wamenitamia kama ndo mlezi wao kipindi hicho cha mpira wa Zanzibar kwa masuala ya soka la vijana. Mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa soka la vijana la Zanzibar. Kwa hiyo wengi wale ambao nilolea na huku wengi ambao nilolea. Kwa hiyo nimefurahi kwanza kukumbuka kama mzee aliobakia sasa hivi ni yule. Kwa hiyo nimekuja kama mzee ambao nilobakia wakati mimi ndo nilikuwa nasimamia katika yale mashindano ambayo alikuwa anacheza hayo ya Juvenile anaitwa.
Abdul Kader Tash, mwenyekiti wa michuano hiyo, amesema michuano imezidi kuimarika na siku zijazo itashirikisha timu nyingi zaidi.
Mashindano yetu haya yalikuwa ni mazuri, ni mashindano ambayo tumeyapanga maalum kwa ajili ya kuwakumbuka na kuwaenzi wale wachezaji ambao walitumikia taifa hili. Na pia tumefurahi kwamba tuna mkono wa serikali ambao wanatusaidia kwa ajili ya kutupa uwanja huu. Tumepewa siku mbili ya Jumamosi na Jumapili tuje tucheze bila kulipa. Kwa hivyo tunashukuru pia serikali pamoja na wizara ya masuala ya michezo. Lakini lengo hasa la mashindano haya ni kukumbukana, kujuana na kusaidiana kiafya, hasa kwa wachezaji ambao walitumikia taifa hili. Na bado mashindano haya yatakuwa ya muendelezo. Tunategemea Disemba au Januari insha Allah tutakuwa na timu ambazo tutaziongeza kutoka bara mbili na timu moja kutoka Pemba ili tushereheshe au tukuze hai veteran. Lengo jingine pia ni kuwajulisha vijana kama kuna wachezaji walipita hapa wenye sifa na wenye taaluma kama walivyoonekana. Na pia tuliwaalika watoto wa Central hapa kwa ajili ya kuja kuangalia.
Manahodha wa timu zote mbili nao walikuwa na haya.
Naipongeza sana kamati ya mashindano haya ya Pele Cup kwa kuandaa mashindano haya na kucheza vizuri. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Na mchezo ilikuwa mzuri toka tumeanza mpaka sasa hivi. Tunashukuru watu wote ambao kwamba wameshiriki, timu zote pamoja na viongozi wote walioshiriki mchezo huu. Mimi sina zaidi isipokuwa nawatakia kila laheri.
Shukuru kwamba mashindano yalikuwa mazuri. Pele Cup ni mashindano ambayo mara ya kwanza Zanzibar. Kwa hiyo pia tunapongeza Juvenile kwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunataka mashindano yaendelee zaidi na tuwafikirie timu zote nyingine zilizoko bara huko na Pemba ili kuhamasisha mashindano yakawa mazuri zaidi. Lakini bali ya yote kwamba mechi ilikuwa nzuri na mabingwa wakapatikana, kwa hiyo watu wamefurahi, kwa hiyo tunashukuru.
Ligi hiyo ambayo huchezwa majira ya asubuhi katika siku za Jumamosi na Jumapili katika viwanja vya Mao Zedong kwa mtindo wa nyumbani na ugenini imekuwa ni kongamoyo kwa nyota hao wa zamani kukutana.
Kwa mashindano haya timu zinachezwa na watu wazima wenye umri mkubwa kidogo ambao hata miili yao kidogo imesha jaajaa. Kwa ushauri wangu mimi na mapendekezo yangu mimi, huu ni mchezo wa kirafiki, ingawa ni ligi, lakini watu wacheze mchezo ambao una busara ndani yake ili kuepusha majeraha ambayo yanaweza akawafanya kutokana na umri wao wanaweza kukaa nje kwa muda mrefu.
Lakini tunashukuru kwa kweli mchezo umeenda vizuri na hakuna alomia na wala hakuna mzozo wote uliotokea uwanjani, ni mambo ya kawaida tu ya kuusana.
Michuano hiyo yenye lengo la kumkumbuka mfalme wa soka wa dunia Brazil Arantes Nascimento di Pele Na wachezaji wa Zanzibar na Tanzania waliotangulia mbele ya haki huwashirikisha timu za veterani kwa wachezaji kuanzia miaka 40. Baadhi ya nyota wa zamani wa Zanzibar wametoa maoni yao.
Waamuzi kwanza wajitahidi kutoa maamuzi ambayo yatakuwa yanaridhisha kwa pande zote, ingawa ni binadamu hakosi kasoro, lakini kwa kamati ya maandalizi ya mashindano haya kwa pande zote zilizoshirikiana ninawapa hongera sana. Sina mengi ya kuambia, ninawapa hongera sana, wazidi kubuni mambo kama haya.
Kwa jumla jambo hili, kwanza mimi ni wapongeze kamati kwa kubuni na waendelee kubuni vitu kama hivi, kwa sababu inasaidia sana kwa umri huu watu kujiweka katika miili yao, kujiweka vizuri kiafya, lakini vile vile kuwa pamoja, kujuana hali kama kusaidiana kwenye wenzako wanapokuwa na shida katika umri huu. Lakini pia itasaidia hata kuwashajihisha hawa vijana ambao wanacheza sasa hivi kujua kwamba atakapokuwa amemaliza kucheza mechi za mashindano ya ligi, basi watu wanakuwa pamoja, wanajuana na wanashirikiana katika mambo kama haya. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo inastahiki hiyo kamati tuipongeze, lakini izidi kubuni zaidi na zaidi ili tuwe katika mipango mizuri ya kuwa pamoja na kushirikiana katika umri kama huu tulionao.
Pele Cup imeanza mwaka 2023 kwa timu 4 na mwaka huu imeshirikisha timu 8: wenyeji Zanzibar All Stars, Kahawa ya Mwembeladu, Wazee Sports Club ya Maisara ya kijiji cha Maungani ambayo iko nje kidogo ya jiji la Zanzibar, Bububu Veterani, Mlandege mabingwa mwaka wa kwanza 2023 na mabingwa wepya wa Juvenile Stars mwaka 1987. Juvenile 1987 kwa asilimia kubwa inaundwa na wachezaji na viongozi waliokuwa pamoja enzi hizo, iliyozaa wakali wengi waliotamba katika ligi mbalimbali za Zanzibar bara na timu za taifa. Hongera vilabu vyote vilivyoshiriki. Hongera Zanzibar All Stars kwa kubuni kombe hili, na hongera sana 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 mabingwa wepya Juvenile mwaka 1987.